Tasoma Zaburi ya 10 yote. Ee Bwana, kwa nini umesimama mbali? Kwa nini hujificha nyakati za shida? Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila zizo hizo walizoziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema, hatapatiliza jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Njia zake ni thabiti kila wakati, hukumu zako ziko juu, asizione adui zake wote awafyonya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa kizazi baada ya kizazi. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Hakuna katika
Kukaa. Kukaa.
hukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pasiri humwona asiye na hatia. Macho yake humvizia mtu duni. Huotea faraghani kama simba pangoni. Huotea amkamate mtu mnyonge, naam humkamata mtu mnyonge akimkokota wavuni mwake. Hujikunyata na kuinama, watu duni huanguka kwa nguvu zake. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau. Auficha uso wake haoni kamwe. Bwana uondoke, Ee Mungu, uinue mkono wako. Usiwasahau wanyonge, kwani mdhalimu kumdharau Mungu akisema moyoni mwake, hutapatiliza. Umeona maana unaangalia madhara ya jeuri uyatwae mkononi mwako, maana umekuwa msaidizi wa yatima.
Ruka.
Uuvunje mkono wake mdhalimu, na mbaya uipatilize dhuluma yake hata usione. Bwana ndiye mfalme wa milele na milele. Mataifa wamepotea kutoka nchi yake. Bwana amesikia tamaa ya wanyonge, utaitengeneza mioyo yao, utalitenga usikio lako, utalitega sikio lako ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa, binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasoma darasa la ngapi? La ngapi? Kila siku hakikisha unasoma moja afu unaenda shule. Zaburi moja unaenda shule. Unasoma Zaburi moja unaenda shule. Sawa? Utakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, hakika mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Bwana. Tukushukuru kwa hatua ya kwanza ambayo Bwana tumeenda nayo. Hatua hii Bwana tunalika Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe kuweza roho yote ya mazoea yote Bwana Yesu Kristo, na hali ya kuitumia hekima yangu, nahitaji hekima yako Mtakatifu kaniongoze katika kuendea wewe kivyote katika jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu ya kipekee binafsi na baadhi ya watu tuliokuwepo katika mkesha ambao tuliufanya Ijumaa iliyopita. Nilipoamka asubuhi Mungu alishuhudia kwa habari ya kitabu cha Wafalme wa Pili yote. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili yote. Sasa utaipitia kwa Wakati wako. Wafalme wa Pili yote utaipitia kwa wakati wako, sio sehemu yake hapa tutaizungumzia hiyo. Utaona ni namna gani Mungu aliweza kumtumia au mitume Elisha na Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaipitia na kuomba kwa kutumia hiyo Wafalme wa Pili yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utasoma sura ya kwanza mpaka utakapomaliza, nafikiri sura 23, 25. Omba Mungu akusaidie. Kwa hiyo tulikuwa nayo hiyo Ijumaa na Mungu tulimuona akifanya mambo makubwa zaidi katika neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Leo kwa neema ya Mungu na ya kipekee, mwenye daftari na kalamu aandike malango ya mji. Malango ya mji. Malango ya mji. Malango ni nini? Malango ni nini? Ni sehemu inayopitisha au kutoa au kuzuia kitu au mwili, si ndio? Inayopitisha inaitwa malango, kupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mahekalu ya zamani kulikuwa kuna malango, na kwa ile la mwanzoni kabla hujaingia kwenye hekalu lenyewe, ile geti kuu, malango yale ama lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malango haya katika kila mji huwa kuna lango. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna lango katika eneo hili lote, kuna lango lake. Sasa lango limegeuka kwa sehemu nyingi. Kuna lango anaweza kafanyika kuwa mtu anaweza kawa lango, ama lango likafanyika kwa namna ambavyo umenielewa, eneo ambao kupitisha kuingia katika mji fulani, kuna malango pale. Kwa mfano kama mkitoka Kiluvya wakati mnaitafuta Kibaha, mtaona pale karibu mkoa wa Pwani, malango yale unaingia mkoa wa Pwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mji una malango yake. Sasa haya malango ya kwenye mji ni mazuri ama ni mabaya? Usishangae unaenda kwenye mji fulani kuingia, unashangaa mambo hayaendi. Tayari walishakumaliza tangu kwenye lango. Lango ni pale. Nani yupo kwenye lango? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye lango. Vitu vingi leo vinaharibika kwa sababu langoni. Kuna watu baada ya kutoka hapa kwenda maeneo fulani kurudi, mambo ndio yakabadilika. Langoni kuna nini? Malango loyaendea. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 8 mstari wa 3. Mithali sura ya 8 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kwa msaada wa Mtakatifu. Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingia malango, anapiga kelele. Mahali pa kuingia kanye. Kwa hiyo kuna lango. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa ambacho adui anatukamata leo hii ni kwenye lango. Lango. Malangoni pale ndipo unapoingia kwenye ule mji, tayari kwenye ulimwengu wa roho washajua wewe ni nani, wanakujua kupitia lango la mji. Bwana Yesu asifiwe. Lango. Kupitia lango kuna baraka za watu zikaachwa pale. Kupitia lango uchumi wa watu ukaachwa pale. Kupitia lango afya ya mtu ikaachwa pale. Malango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano kuna sehemu moja hapo tunashuka hivi, tunatoka hapo tunaingia kule, si ndio? Tunavuka ile daraja pale. Lango. Kuna malango. Yapo malango yanaonekana na yasiyoonekana. Hili ni lango nilizungumzia katika ulimwengu wa roho. Sasa kuna lango mtu. Binadamu anaweza kawa lango la mafanikio kwako, ama likawa lango la kukuangusha kabisa. Lango mtu pia anaweza kutumika kama njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatushuhudia leo kwa habari ya malango. Malango. Karibu. Wangu mtu anataka kuisoma. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10. Basi ondoka akaenda Sarepati, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, sina mkate ila konzi la unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tufe. Huyu ni Nabii Eliya huyu. Baada ya kuomba ile miaka mitatu ile njaa ile ilipokuwa kali, Nabii Eliya akabidi aondoke kwenye ule mji, kwa sababu wale wakuu wenyewe waliposikia huyu jamaa kwa kuwa amefunga hii hali, isinyeshe mvua hapo kwa hamna chakula, kwa lazima tu wangekuwa na muinda huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipoenda akakutana na huyu mwanamke mjane, akamwambia mimi naunga tu kidogo hapa na tule na mwanangu tule tufe. Alipoingia katika malango ya mji akaonana na huyo. Kwa hiyo kwenye malango ya mji yoyote kuna watu ambao ndio wanamiliki, kuna watu wanatamba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine mnaona haviendelei kwa sababu katika malango pale kuna watu wanazuia watu wasije kuleta maendeleo hapo, wanasimama pale kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya mji tayari unapoingia kwenye malango tayari kuna kitu ambacho wanakiona. Watu wengi tunaosema tumeokoka tunapoteza kwa sababu tunapoingia kwenye malango yale hatuombi. Na yanajulikana, yapo yanaweza kuonekana na hapo ambayo hayaonekani. Mara ngapi tunasikia shuhuda, unasikia kwenye ule mto kuna lango pale, wanaingiaga wanashuka wanapoenda wao. Kwenye ule mti kuna hichi, lakini hayo maeneo tunapita tu, tunapita tu. Kuna malango ya watu, kuna vitu katika malango watu wanaweka. Kuna watu kupitia malango wanapoteaga, hawaonekanagi. Watakapobatiza ushaingia kwenye hilo lango ndio imeisha. Kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nini? Kwenye malango. Sasa hayo malango ulioingia wewe ni mazuri ama ni mabaya? Kama ni mazuri ni kama vile Eliya akapata msaada wake. Je, wewe katika ule mlango ulioingia ukutana na mtu mzuri ama mbaya? Kwa sababu lango pia inaweza kawa ni mtu. Kuna watu ambao baada ya wewe kukomiti nao wanakuwa lango la mauti kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pahali popote unapofanyia biashara kuna malango. Kwenye madaraja kuna malango. Kwenye mito kuna malango, kwenye bahari kuna malango, kwenye miji kuna malango, kwenye miti kuna malango. Kila sehemu kuna malango. Hatuoni kwa macho, ila kwenye ulimwengu wa roho utayaona kuna malango. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa giza wanatumia sana hayo malango, ambayo ndio leo mimi nawe tunasema mbona mambo hivi, lakini shida ilianzia langoni. Shida ilianzia kwenye lango ulipoingia. Na ndio maana kuna vitu vingine ukiingia utoki. Kwa nini utoki? Kwa sababu lipo lango ambalo linafungua kupokea, ila lipo lango la kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo malango leo tuwateketeze kwa jina la Yesu. Malango yote ya mpinga Kristo leo tutayapasua kwa jina la Yesu. Kwa damu mwana-kondoo, kila lango lililosimamishwa kwenye kona ya mji, kwenye nyumba, kwenye biashara, kwenye kila sehemu, leo yatapasuka kwa jina la Yesu. Kama ni mtu leo ninajitenga naye kwa jina la Yesu. Malango. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 19. Kuna mji, kuna siku nilienda Kipindi cha nyuma wakati natafuta uponyaji, nikaenda eneo moja lipo hapa maeneo ya Morogoro, kutoka Mdaula kuna sehemu hapa inaitwa Obena. Bwana Yesu asifiwe. Ule mji anaweza akatoka huku mtoto very bright, darasani anafanya vizuri sana, lakini akishaishi katika ule mji, kama alikuwa ni wa kwanza darasani anakuwa wa mwisho. Shida ilikuwa ni malango bana. Alipoyaingia malango ya ule mji na akaishi, akamaliziwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi msitembelee ndugu jamaa au marafiki. Mnaweza mkaenda mkawatembelea, lakini takaseni malango mnayoingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wahubiri wazuri tu, walipoingia lango la mji fulani wakaachia uhubiri wao pale, wakafika kule wakawa baridi. Kuna mwingine ulikuwa ni mhubiri mzuri, ulikuwa ni muombaji, ukapata kazi kwenye sehemu fulani, kwenye eneo fulani. Ile eneo ukitoka katika ile eneo ukaingia yale malango tu, nguvu ya kuomba tena haipo, uwepo wa Mungu tena unakata. Unajiuliza inakuwaje? Shida iliishia kwenye lango, ulipoingia kwenye ile lango. Bwana Yesu asifiwe. Iliishia pale. Unashangaa naisha hata hujawahi kusoma neno. Unasema mbona mimi nikiwa nyumbani naomba kweli, yani nikiwa ofisini sina muda. Issue ilishia malangoni. Kuna watu ule mji ndo wanatamba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye malango huwa wananenea, wanasema asitokee mtu ndani ya katika hili eneo kufanikiwa, kujenga, kuwa na biashara wala kufunguliwa. Na ndio maana maeneo mengi hasa vijijini unakuta kuendelea ni changamoto, kwa sababu tayari wenyeji wa mji wamekamata malango. Kwa unakuta mbona umeme haufiki kule? Issue inaanzia langoni, mlango la mji. Kwa nini? Kwenye lango la mji kunakuwa kuna madhabahu pale, na zile madhabahu ndio wanazotumia kuingilia katika malango yao, kufanya vitu vyao. Na ukiweza kuyashinda haya malango ya adui, kokote utatamba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tunaenda kupiga injili sehemu fulani, hatuendi, tunapiga yale malango, tunaingia. Mwisho wa siku ndio usione matokeo, kwa sababu tayari nguvu iliishia kwenye malango ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiulize hata na wewe ndani yako, malango mangapi unayaingia, unayaendea? Je, unajua kinachoendelea hapo? Unaomba hayo malango? Unaomba? Mimi nakaa Kidimu, nafanya kazi let's say Mbagala. Ukishatoka Kidimu unavuka, kabla hujaingia Mbagala kuna malango, unaingia Mbagala, karibu Mbagala za Kemu. Je, unajua lile eneo lilivyo? Kwa hiyo ukitazama mazingira ile eneo lilivyo, tayari linakuashimu kwamba hapa kuna watu ndo watawala, kuna malango hapo. Naambia Bwana Yesu Kristo, natakasa malango nayo iendee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walipopita kwenye malango pap, wakapotelea hapo. Kupotea physical, yani kuonekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kuna maeneo mnasikia kuna ajali zinatokea, kuna vitu vinatokea vinajirudia sana hapo hapo. Mnajirudia hapo hapo, mshangaa, mbona eneo fulani hivi ajali inajirudia hapo hapo, ajali inajirudia pale. Kuna lango. Kwa ile lango linapokea zile sadaka, damu. Bwana Yesu asifiwe. Zinapokea zile damu. Na damu inayotafutwa hapo, nikwambie, ni ya mtakatifu ndio inatafutwa. Kwa sababu shetani anajua wale wengine ni wake tu, anataka hii ya huyu mmoja huyu. Na damu ya mtakatifu ikiteketea huko mbinguni ni huzuni jamani. Kwa sababu kuokolewa hata huyo mtu mmoja pia ni kipengele. Huyo mtu mmoja tu kuokolewa kwake ni kipengele. Kwa hiyo wanakamata yale malango asitokee mtu yoyote. Sasa ili kuweza kubomoa malango unahitaji pia nguvu ya kiroho uwe nayo, sio baridi. Kwa sababu malango hayo yana viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ina watumishi wake wanatoa sadaka zao.
Ina miungu yake na sio mmoja. Kuna malango yana majeshi ambapo yanahakikisha hilo. Kuna maeneo mengine ukiingia katika hilo lango kweli kuna makanisa lakini hayana uvuvio wa nguvu ya Mungu. Malangoni walimalizwa. Kwa hiyo ibada zao zinaweza zikawa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya lango. Shida sio uwepo wa kanisa, shida malango yametakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maana hata huko nadhani hapakuwa hivi. Watu walikuwa wakifikiria kuja kidimu kule, kule kidimu bwana kupo hivi, kupo vile, kupo vile wala polini, lakini leo inaona kumeshaanza kuingia watu. Kwa sababu wale wakuu wa malango wanaanza kupotea mmoja baada ya mwingine. Wakishaanza kupotea maana yake hakuna msimamizi, tayari watu wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa wanashikilia yale malango wanaanza kupotea. Mungu anawafuta. Sasa ndipo maendeleo mnaanza kuiona yanasogea. Bwana Yesu asifiwe. Ulango anaweza kawa mtu. Mtu kivipi? Mzaliwa yoyote wa kwanza ni lango. Mzaliwa yoyote wa kwanza kwenye familia, yeye ni lango. Sisi kwenye, yani ukiona kuna mtu anasema sisi kwetu tuna shida hapa, iko hivi. Mungu katika kila mzaliwa wa kwanza alitia baraka zake pale. Kila unajua ni mzaliwa wa kwanza una baraka. Yesu alikuwa ni mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe zile baraka zinakuwa kwako. Sasa unapewa wewe mzaliwa wa kwanza kama mfereji za kushusha chini kwa wengine. Sasa adui achokamata anajua huyu wa kwanza si lango, napiga huyu. Nikipiga huyu mzaliwa wa kwanza, hao wengine wote hakuna atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajua mimi ni mzaliwa wa kwanza lakini naona mambo kwangu hayaendi. Tayari adui amepiga malango yako. Mifereji tena kuendelea kupokea imeshakatwa na adui ili usimimine. Sasa mifereji inaweza kukatwa na vitu vingi sana hapo vinachochewa. Wakati mwingine ni namna yako wewe pia kutokukaa vizuri na Mungu kunaweza kuchochea hiyo. Ukawa ni lango zuri, ulikuwa unaweza kule kupokea kitu kikubwa, lakini unashangaa mambo. Mzaliwa wa kwanza yoyote ambaye yupo hapa ananisikiliza muda huu popote alipo duniani, ajue kwamba yeye ni lango. Sisi kwenye familia yetu tuna kakaangu mmoja, yeye ni lango. Kwa hiyo amemtumia kama lango kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza uwe ni wa kiume ni wa kike, uwe ni lango. Jua kabisa kuna baraka za Ibrahim zipo juu yako nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipambania baraka za mzaliwa wa kwanza Yakobo, kwa sababu alijua wa pili baraka hazipo. Akaona ili baraka zipatikane manake lazima ichukue haki ya mzaliwa wa kwanza. Ndio napokea zile baraka. Kwa kila mzaliwa wa kwanza familia ni lango. Mkiona mambo hayaendi muulizeni yule kaka wa kwanza. Mwambie kaka, vipi mbona mambo hayaendi wakati wewe ni lango? Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni lango. Kama ni dada basi dada anajua. Watu wote wanaoenda katika ulimwengu wa giza, kama nilivyofafanua, huwa waendi katika makutano yao pasina kuingia lango. Kwa kuna malango ambayo yanawezesha waweze kuingia. Zaburi ya 24 mstari wa 9. Zaburi ya 24. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango ya milele. Huyu ni mtu. Kwa mtu anaweza kawa lango. Bwana Yesu asifiwe. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Vinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, viinueni enyi malango ya milele. Anayezungumzwa hapa ni mtu, wewe na mimi. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Sasa ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari. Aingie kwako wewe mzaliwa wa kwanza, wewe ambaye upo mahali hapa, ambaye ni lango. Kwanza kufika wewe ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni lango.
Pokea baraka zote za lango la mzaliwa wa kwanza ukapokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo watu wanakamatwa navyo. Cha kwanza, watu wanakamatwa katika malango ya ustahimilivu, watu hawana. Unapoingia katika ule mji, ustahimilivu tena unaanza kupotea, unaanza kuwa tena huwezi. Mitazamo yako, fikra zako na vitu vyako vinaanza kupotea. Umeanza biashara vizuri, baada ya katikati unaweza kuona mpango na ile biashara hauna, baada ya kwenda katika yale malango kuyaingia, mambo tena hayaendi. Mtazamo wa kwanza kuwa ubunifu tena kwanza kuja upya haupo tena baada ya kuingia hayo malango. Wapendwa, takaseni sana malango. Malango yanaharibu hatima ya mtu. Malango yanaharibu huduma. Malango yanaharibu nguvu yako ya kiroho. Kuna eneo mliingia malango, ulikuwa na mumeo vizuri, ila baada ya kuingia hayo malango mnashangaa vita inaanza. Hampatani tena. Mahusiano yanakufa. Lakini mlipotoka palikuwa vizuri tu, lakini baada ya kuendea malango tu mkaingia, mnashangaa magomvi kwenye nyumba, shangaa vita, shangaa faraka. Malango, malango, issue ndio ipo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa ile nguvu ya kiroho tena hauna kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe. Kiingia tu malango unapotea. Nitawasaidia kitu kimoja. Kuna watu washapita hata hapo. Wakatoka hapo na nguvu kubwa tu ya kiroho. Wakahama ile eneo pa, wakaenda eneo jingine, wakaingia malango, wakapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Wakapoteza kabisa. Yaani mtu amesema huyu ndo alikuwa ananiombea huyu. Imekuwaje? Mbona baada ya kuondoka tu pale kaenda sehemu fulani, tukategemea Mungu atamtumia zaidi. Vipi? Mbona amekuwa hivi? Malango. Alipoingia, yaani unapoligusa tu lile lango la kuingia kwenye ulimwengu wa roho tayari washapeleka alert, huyo aliingia huyo, malizeni kabla hajafanya vikubwa. Kwa ulipoingia ndani ya ile mji unashangaa tena umeanza kupotezwa. Malango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malizeni. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuwa pure kweli. Unaweza kujiona hapo vizuri, ila kuna malango ukishaendea una tena muda. Sasa malango yanaweza kaa hata nyumbani, kuna maeneo ya mji. Haya maeneo yana malango yote. Kuna malango yao. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukasema natoka hapa nenda kaa Muheza. Muheza kuna malango. Unaingiaje Muheza? Sema nimetoka kanisani leo nimepokea. Baada ya kufika kwenye malango tunashangaa vile vyote ulivyopokea. Hadi. Kwa sababu gani? Malango ya mji tayari yashakamata furaha yako. Wewe unapewa huzuni tu. Baraka hakuna. Malango ya mji. Sasa ili somo la malango ni pana kidogo. Kwa sababu kwenye issue ya malango pia yanahusisha ardhi, yanahusisha anga, yanahusisha mimea, yanahusisha wanyama. Ni pana. Bwana Yesu Kristo wakati siku tena akinipa nafasi nitaichimba muielewe hii malango kwa upana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye malango kuna mahali pengine uliingia upendo ndo kakupotea hapo. Ukawa unashangaa hakuna tena upendo. Baada ya malango mengine ukiingia ulikuwa unashangaa ulikuwa na maisha vizuri na familia kubwa, unashangaa tena uchumi unashuka. Kuna malango ukiingia unashangaa kuna watu wanakufa tu. Malango. Ukiza kwenye ukoo kuna mtu kama anasema hakuna. Hii alimshakuwa hatujai kuiona. Lakini vipi watu tangu yaani mambo yaendi. Malango ya mji. Hakuna mtoto anayezaliwa unashangaa. Kwa nini? Malango ya mji. Takaseni wapendwa malango. Mawasiliano hakuna. Kama nasema hata minara haifiki. Hata ya simu. Malango ya mji. Hataki hata mawasiliano pia yawepo huko. Bwana Yesu asifiwe. Maono. Kuna sehemu ulikuwa ukiingia una maono jamani. Kwani umesema leo ngoja nitoke na maono, naona. Lakini kuna malango ukishaingia unasema Bwana, mbona sipati tena maono? Upako umeshuka. Unalala tu kama pono. Haupokei. Kwa nini? Malango. Ulipoingia maono yakakatia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maono unakuta upokei. Ufahamu unakuwa umeshatekwa, umekamatwa. Takaseni sana malango. Malango ndio kila kitu. Ukiweza kumudu malango hasa ya utashi, moyo wako, Na hisia zako, ukiwa na nia njema, Bwana atakushindia katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa vizuri unashangaa unaweza kubomoka, tunaweza kuwa vibaya, shangaa mambo hayaendi na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza kutokea. Sasa changamoto yake inakuwa ni ipi? Kwanza unaanza kuwa na hofu. Kuna sehemu zingine unaweza kusema mimi mbona na uwezo mkubwa, lakini unashangaa kabla ya kuingia kwenye ile malango hofu inaanza kuingia. Niombe hapa? Hapana. Hofu inaanza kujengeka. Na kama eneo mengine uliingia hofu inaanza kuingia. Jambo ambalo ulikuwa unaweza kulifanya inaanza kuingia. Unakuwa tena mgeni, unaweza kushangaa tayari ushaingia kwenye malango ambayo sio. Bwana asifiwe. Mungu leo anataka kusema nasi kwa kitu kidogo na kipana kidogo. Ila naomba waongezee watu wakapitie hoja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nilichipe kidogo. Nilikuwa sitaki kufika kuna kana naomba nifike huko. Kuna malango ya kuzimu na mauti. Na yajaza kwa ukubwa wake, andike. Kuna malango ya kuzimu na mauti. Kuna malango ya mbinguni. Sasa mtu asije akajua kuna malango ambayo, kuna malango ya mbinguni. Malango ya kuzimu na mauti. Tasoma Zaburi 9 mstari wa 13. Tasoma kwa msaada wa Mtakatifu. Wewe Bwana unifadhili, tazama mteswa nalivyo, na nime mteswa nitesavyo na ni wanaonichukia. Wewe uniinue katika malango ya mauti. Katika malango. Malango wakati mwingine inaweza kutumika ikawa njia, na pia malango yanaweza kutumika pia akawa mtu. Mwambie Bwana niinue katika hayo malango ya mauti. Mwambie Bwana niinue. Kwa hiyo mauti, kuna malango ya mauti katika sehemu ambazo tupo, pia kuna malango hayo. Kwa hiyo utaweza kuitumia hiyo Zaburi ya 9:13. Kuna malango ya mbinguni, sawa? Malango ya mbinguni yapo, utasoma mwenyewe. Yohana 14:6. Kuna malango ya mbinguni, si ndio? Yesu anasemaje? Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kuna malango ya madhabahuni, kuna malango ya mji, kuna malango ya mzaliwa wa kwanza, kuna malango ya uchumi, kuna malango ya haki. Hayo yote ni malango. Tena alipoujenga Bethroni wa juu na Bethroni wa chini, mji wenye boma, wenye kuta na malango na makomeo. Na malango hapo ya mji ambayo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu tunazopiga kila siku zinashikiliwa na nguvu ya malango. Ukipiga malango pale, manake hizo zote unazoziona za madhabahu hazita tena kuwa na nguvu kubwa, kwa sababu yategemea malangoni. Yaani manake wakinenea kwenye malango ya kwamba atakaye pass ama atakayeingia ni wa kwetu. Manake madhabahu zinapokea sadaka kwa yule ambaye ameingia. Kwa hiyo zinatambua kwa yule aliyeingia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote ambazo zipo ndani zinapokea kwa sababu ya yule aliyeingia. Malango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu baada ya kuwa nao kwenye mahusiano tu mambo yakapalanganyika. Huyo mtu anaweza kawa lango lakini baya, sio la kufikisha sehemu nzuri. Mambo tu hayaendi. Anaweza kawa ni rafiki, anaweza kawa ni ndugu, anaweza kawa ni jamaa, ni malango tu. Ukajisi anajipendekeza kwako na nini, lakini ni lango la uovu la kupoteza. Mkaa mna mahusiano mazuri tu, mnazungumza, mnacheka, lakini hana nia nzuri. Mwepuke wewe, sio lango jema. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya mji, malango ya mji hayo yanatakiwa kutakaswa haswa haswa. Ni mara ngapi umeendea malango kadhaa? Ni malango mangapi yamekuja kwako, na maanisha watu ambao mpaka leo pia umeendelea kuwashikilia? Ama ni malango mangapi ambayo umeendea ukashangaa kuna vitu tayari haviendi? Haya malango yanaweza kuwa ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa, ya kimataifa, yote ambayo ulipita. Baada ya hapo ukaona tena nothing at all, vitu haviendelei tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wakati huu ambapo tutaingia kwenye maombi kuomba, Bwana afungue hayo malango. Ikiwa ni afya yako ilifungwa kupitia malango, ikaachie kwa jina la Yesu.
Ikiwa ni uchumi wako ulifungwa kupitia malango, kaachie. Kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kuna malango ambayo yamemeza watoto wa watu, kuna malango ambayo yamemeza waume wa watu, kuna malango ambayo yamemeza uchumi wa mtu, kuna malango ambayo yamemeza huduma ya mtu, kuna malango ambayo yamemeza utawala wa mtu. Kuna sehemu ulikuwa unatoka very rich, ulikuwa tajiri, lakini baada ya kuingia kwenye mji shangaa kuna mali zinaanza kupuputika, sababu tayari watu kwenye malango wameshamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukikutana naye anakwambia unajua una kitu kikubwa sana, lakini mbona usogei? Mshakutana nao watu, unaona mbona una kitu kikubwa lakini mbona usogei? Malango ya mwachii. Sasa malango yanaweza kaa kiukoo kama nilivyoeleza, ya kijamaa, kitaifa. Leo yatatuachia kwa jina la Yesu. Kila lango la kiukoo. Mimi sitamani nifike kumwekea tena mtu mkono, kila lango limwachie. Pana. Nataka Roho Mtakatifu mwenyewe, kila atakayetoka hapa, atakapoingia lango lolote, akaone baraka zake. Kwenye kila lango atakaloliendea akaone baraka zake, na lisiwe kwazo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na kupandikizwa uovu, kuna malango ambayo tayari yameruhusu hilo jambo liendelee hapo. Msione kuna vitu ambavyo vinafanyika. Wakati mwingine hivyo vitu vinafanyika kwa sababu tayari mchongo uliishia kwenye malango. Naomba usimame kwa miguu yako.
Sasa Mungu akawa ananifafanulia akasema kwamba tutafunga mfungo kama mtumishi anakumbuka, mfungo wa siku 21 au 24, 28 mpaka kufikia wa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kutakasa malango ya kanisa. Nikatolewa mfano, alikuwepo Mama Karen, dada mmoja huku ndani, yani mmoja wapo, nikaonyeshwa mfano, sogea. Nikaambiwa kwamba tutafanya huo hayo mafunzo semina hiyo ya siku 21 kwa ajili ya wote, alafu baadaye kwa ajili ya makuhani na aliyopewa hayo maono. Nikaonyeshwa, unaelewa maana ya lango? Nikanyamaza. Akanitolea mfano Mama Karen, ndo akaniambia ni huyu. Unaona? Akasema huyu ni lango. Kwa hiyo huyu anatakiwa atakaswe. Atakaswe. Akishatakasika huyu, ina maana lango lake itapitisha uzima sasa. Unaona? Kwa sababu hapo umesema malango mengi, ukoo, kabila, familia na kadhalika. Kwa hiyo huyu anaweza kama amebeba lango lake la ukoo akaleta ndani ya kanisa. Kwa hiyo ile lango limebeba nini? Yamkini ni mauti, linakuja kuua kanisa. Kwa hiyo ilikuwa nafundishwa kwa habari ya kutakasa lango moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo hili
Asante Bwana, kwa sababu liko lango moja uzima. Yesu, Yesu ndio lango, uribasikalo, wewe ndio lango la uzima. Umeshuka leo kuja kuokoa na kuangamiza malango yote. Uribasikarabasa rekabavesikirio divo rakabasikirio urambiro dibaro dibokomo risikara oriasa ramabakabasikaro sikirio aria.
Rico, Rico, Rabosi, Rika, Sakaya, Saya, Sakarabaya, Rico, Sakarabaya, Sika, Tarabaya, Sontarabasika, Tariaka, Rico, Sika, Tariaka, Rico, Sika,
Asante, asante Mungu hai. Asante Baba, asante Baba, asante Mfalme wa utukufu, asante Mfalme wa utukufu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme, asante Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui hata niseme. Mtumishi, umesema kwamba huwezi kumwekea mtu mkono ila kila mmoja aombe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli. Ita nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ahudumie kanisa. Malango ni mengi na giza limefunga, limetanda. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme pekee wa utukufu ndio apate kuingia, hawezi kujitakasa wewe. Iko damu ya mwanakondoo ribosi, Mathayo 26:28 ndio inaweza kutakasa. Bila ya hiyo huwezi kutakasika. Ribosa ribakiba sira rebatipa sakara jao rapatika
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga magoti, piga magoti mbele za Bwana. Piga magoti mbele za Bwana kuinue. Piga magoti, piga magoti. Piga magoti mbele za Bwana kuinue leo. Piga magoti ribasi. Rabakabara besira. Rikasi kirioro. Rabapatikana batira. Orekisaro. Orikosikara baba. Baba batikero. Baba tikiro. Rakesika. Resika baba. Rikisika baba sikara. Lakifora. Rikisikiro. Basireo tamara kibo. Sakara kibo siro. Rasika la baba. Rekaba baba sikiro. Risikiro. Rakaba baba sikara kiro. Rakaba baba sikara. Rakiaro rakaba baba sikiro. Rikata baro dindoro. Lasera baba. Rekaba baba rikikikiwada. Rabapatekaro. Rikikiro baba latidaro. Rekatiro. Rikaba baba siri. Riaro.
Kila malango, kila malango ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa yanayozuia kwa jina la Yesu, sasa hivi kila lango likapasuke kwa damu ya Yesu. Malango ya kikabila yakapasuke kwa damu ya Yesu, ya kiukoo yakapasuke kwa jina la Yesu, ya mji yakapasuke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yaloshikilia huduma yakaachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sasa hivi, wala sio baadaye. Hayo malango yanayoshikilia juu ya nafsi, juu ya roho, juu ya mwili, sasa hivi yakaachie, yakaachie, yakaachie. Yanayokamata uchumi, yanayokamata afya, kwa jina la Yesu, sasa hivi fungua hayo malango, fungua hayo malango. Damu ya mwana-kondoo ikapite sana. Roho Mtakatifu, fungua hayo malango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana, pita saa hii Bwana, kufungua hayo malango, kufungua hayo malango, kufungua hayo malango yanayoshikilia, yanayokamata kwa damu ya Yesu. Pita saa hii. Roho wa Bwana, tembea saa hii kufungua kila lango la kwenye ulimwengu wa roho lililofunga kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana, pita saa hii kwa damu ya Yesu. Fungua hilo lango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Bwana Yesu, wewe ndiye lango, wewe ndiye lango na njia ya uzima. Saa hii Bwana, kila malango ya nchi yalokamata Lumumba Ongezi Gideon kwa jina la Yesu, kila aliyeingia katika malango haya akakamatwa kwa ulimwengu wa roho. Bwana Mungu wa majeshi, fungua kwa jina la Yesu, huo uchumi ukafunguka, afya ya mtu ikarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pasina haja kutia mikono, Roho Mtakatifu hudumia saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pita saa hii kila malango ya kikabila, malango yote ya mji, Roho Mtakatifu fungua kwa damu ya Yesu, fungua kwa damu ya Yesu. Wanaokamatwa kwenye uchumi wao, malango Wakashangaa mambo yenu leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, malango yote yakaachie, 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 yakaachie kwa jina la Yesu. Afya mtu iliyokamatwa kupitia malango saa hii kwa Kutoka 15:26 ikaachie, ikaachie, vikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, pita saa hii, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Roho Mtakatifu, pita saa hii. Kila malango yaliyoingizwa kwa damu ya Yesu, tembea saa hii Roho Bwana, pita saa hii Roho Bwana, pita saa hii Roho Bwana, pita saa hii Roho Bwana, piga malango yote katika jina la Yesu. Kila malango yakaachie, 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 achia mwili, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kila kilichofunga achia kwa jina la Yesu. Kwenye huo mwili achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu. Sasa hivi achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Mwenyewe
Malango ya kipepo achia kwa jina la Yesu, achia, achia huo mwili, mwili huo, kila mwili uliotoa sadaka kupitia malango leo hii achia kwa damu ya Yesu.
wewe ni Mungu utakasa, wewe ni Mungu safisha, wewe ni Mungu unaweza kufinyanga. Kwa damu ya Yesu, agano lako Baba, agano lako Mungu mtakatifu, takasa kila lango, yako wazi, yako mbele zako saa hii Bwana, damu yako ya thamani, damu yako takatifu, damu yako yenye uweza, agano lako mtakatifu,
Uchumi achia, kazi yake achia kupitia malango ya mji. Elimu yake ni njema, lakini hapati kazi kwa sababu ya malango ya mji. Achia. Ongoza darasani, anakuwa wa mwisho kwa damu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achia hayo malango, achia hayo malango, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
agano lako, agano lako, agano jipya, agano jipya, agano jipya, malango ya kale yapate kuondoka, malango ya kuzimu yapate kuondoka, malango ya mauti yapate kuondoka, malango ya giza yapate kuondoka, malango ya kuzimu yapate kuondoka, yakiwa na uweza.
Achia sahi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu yote tunayafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango na maagano yote ya kiukoo, kikabila tunayafunga. Malango ya mji huu ya Muweza Lumumba Kidimu yakaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu yaliyofunga leo hii, leo hii.
Tunamimina damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunaipaka damu ya Yesu. Malango, malango, malango yanayopitisha mauti, malango ya kale, ya kale, ya kale, ya kale, ya kale, ya kale.
Roho Mtakatifu, fungua hayo malango, fungua hayo malango, fungua hayo malango, yaachie, yakaachie, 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 yakaachie kwa jina la Yesu.
Tunamimina damu yako, tunamimina damu, tunamimina damu yakapate kuoshwa, yakapate kusafishwa, yakapate kutakaswa, yakapate kuoshwa.
Kwa kuwa tunalo jina tulopewa na damu lichozaliwa kutuokoa kwalo, nalo ni jina la Yesu. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa Ufunuo 12:11, damu ya Yesu Kristo pita sahi, damu ya Yesu pita sahi, damu ya Yesu pita sahi, damu ya Yesu pita sahi.
Baba, yaoshwe damu ya Yesu imiminike sasa, imiminike sasa, imiminike kwenye kila lango, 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 kwenye kila lango.
Fungua hayo malango, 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 fungua hayo malango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yaoshwe leo, yaoshwe leo, yaoshwe leo, yaoshwe leo, yaoshwe leo.
Saa hii Roho wa Bwana, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kila malango yakachie, yakachie kwenye kazi, yakachie kwenye nyumba yako, yakachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo malango, hayo malango yakachie, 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 achia kazi, achia hilo anga, achia hilo, achia, hilo, achia hilo kaburi, achia hayo malango yakachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Takasa, takasa Bwana, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako Yesu, Yesu,
Damu yako ya thamani pita sahihi Bwana, pita sahihi Bwana, kwa damu yako kila malango, kila malango, kila malango kwa damu yako ya thamani.
safisha yote, safisha yote, osha Mungu osha Mungu mtakatifu, osha yote, osha osha
Malango ya mtoto huyu Bwana, fungua akili yake, fungua fahamu yake, fungua mwili wake, fungua tumbo lake kwa jina la Yesu.
yote,
Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina.
osha yote, osha yote.